Sasa ni gani tutachukua pale?
Mommy, I'm still hungry.
Baba, I gave you food, but you refused to eat.
Ah, yes.
You didn't give me. No, you did not. You did not give me food. Don't lie.
Tuchukue tuende kwa sasa, watoto wameanza shida.
Cheki vile imechorwa mpaka unaweza kaa. Tuna test hiyo.
You know the nini is wide. Hey guys, welcome back to our channel. Asanteni sana guys for the support. Inapiga kelele, si ndio?
Nini?
Hiyo
No, iko sawa. Hiyo unaweza weka hivi reduce sana speed ya fan. Oh, kwani ni ajali imetokea hapa mbele ni?
Wapi ya traffic?
Yeah, si umeona imeanza ku slow down na hatukuwa tunaenda pole pole hivi.
Oh,
Papa is too loud, Dad. Papa, mommy is recording. It's too loud, sweetie. Hii ni kama nitakuja kumpatia headphone anatumia kwa gari kama tuna drive.
it's okay baba. Yeah, natumia, si ndio?
Yeah.
I hope nothing happened.
But it's okay.
Now we'll find, babe.
We, guys, so tunaenda kuwatafutia content.
Ah, ona huyu, ona huyu. Kwani amekuwa akivuta bangi the whole night.
Imagine guys, kunanyesha, like it's raining like crazy. Hata niwaonyeshe huko mbele vile kunakaa, hebu oneni vile kunakaa.
Lakini hata kama kunanyesha unaweza compare this na Mombasa Road. Uliona mpaka iliporomoka.
Sasa beba aki mi, yani guys, aki mi I'm sorry by the way, aki.
Thika Road. Aki tunawaombea Wakenya.
I'm really sorry kwa wenye mliaffectiwa aki tu, I don't know.
Ya, kuna mabeshte wetu waliafektiwa, wenye tunajua, wenye wanatujua.
Yeah, wenye tunajua by the way, even the family members pia wengine wetu wamekuwa affected.
Yeah.
But in everything tunaachia tu Mungu guys.
Kama huko City Cabana ndio sometime ninalalanga, kuna hoteli fulani kwa hapo City Cabana, niliona hiyo mpaka hiyo barabara imefungwa sure. Hey.
Yani lakini unajua ni worldwide sasa, si Kenya peke yake. It's yani ni worldwide, kila mahali.
Yeah.
Yeah, kila mahali. But guys, all in all, Mungu atazidi tu kuipa nguvu, anajua kenye anafanya. Unaona sasa, but pole sana kwa wenye haki mmekuwa affected na wenye mmepoteza watu pia, we are very sorry guys for you.
Yeah.
Okay? Mungu awatie nguvu. Praying for you guys. That's all I can do.
Yeah.
Yeah, so guys, yeah, maombi kwa wingi.
Maombi kwa wingi. Hey, lakini kuna place, hey, babe. Talking of mafuriko, yani unajua huko Colorado penye nilikuwa.
Yeah. Colorado.
Yeah.
Hebu waambie basi kulikuwa aje.
Uliona ile place ni supu. Imesurroundiwa na milima. Hey, yani hakuna place. Okay, kuna places ziko flat, but majority it's either big mountain ama hii ni kama kuna kakitu kametokea hapa mbele. Si unaona wameanza kushika brake then.
Yes, unajua kukinyesha hivi unajua inakuanga dangerous kwa highway kama hii.
Yeah. So back to Colorado. So kuna place ziko flat, not flat flat like a level land, but like zimeinuka kidogo kamlima kidogo, but majority ni milima kubwa. Yani milima mpaka iko na ice pale juu. Unajua tulipanda mpaka huko juu ya mlima sasa. Yeah, ile siku nikikutumia zile picha tukiwa hiking, si tulienda my first time kuona nyumba za Marekani zimetengenezewa in fact cement na mawe.
Wow, ukweli?
Yeah, nyumba zao ni
Ah, basi huko si ni kupoa guys. Huko wanajenga mahao za mawe.
cement na mawe, like it's very decent place by the way. Mpaka nilisema ni kama Mungu alikuwa anataka nitembe tembe ndio atubariki.
Wow.
Yeah, ni kama I'm thinking.
Me, I'm waiting for God's time guys.
I'm thinking ile time Mungu amesema now go to your promised land.
Sinanga haraka na maisha.
I think Colorado is one of the places I'm thinking of. Na yeah, na Indiana.
Ukweli?
Juu hata yeah, Indiana ni central state pia.
Indiana?
Na okay, wako ziko poa, nyumba zao ziko poa, ni the majority ni two family na ziko two family house na ziko na more than four bedrooms.
Yeah, people Chinese nowadays.
Three to four bedrooms majority. Unajua hapa ni Utazi Ni kama waliamua sasa kutesa watu, lazima ununue nyumba mbili kama kuna watoto. So wameanza kujenga either ununue nyumba kubwa ama ununue kanyumba kadogo.
Kadogo kabisa.
Yeah.
Oh.
So siku hizi wanajenga nyumba ya two bedroom ama five bedroom. So ni wewe uchue ni gani utachukua, lakini hiyo uzuri wa two bedroom nayo
Space.
uko na space kubwa ndani. Five bedroom ni ile wana siku hizi zinakaa, yeah, zinakaa nyumba inakaa ndogo, bedroom small, lakini una space ya kutosha.
Wana squeeze ndio.
Inakaa tu ni kama two bedroom umegawanyisha na room small, unaona?
Oh.
That's the difference.
Wow.
But
Si kwenye tutapelekwa guys na watu huko ndo mtaenda.
no,
Kwenye utatupeleka ndo tutaenda babe.
God akiamua time yetu, I'm thinking really hard. Colorado is one of the places I'm thinking. Alafu the good thing nayo, sema kukaa na backyard kubwa, wako na yard kubwa.
Wow. Yeah, napenda nini kubwa ya.
Babe, nyumba imewekwa katikati ya compound, alafu uko na space kando ya hii nyumba, kando yani on the left side, right side, back na front. Uko na space ya kutosha. Alafu uko na parking lot kubwa plus nini indoor garage, like of course indoor garage inakuwa indoor, but like ka garage umetengenezewa garage iko chini ya nyumba yako, like inaweza fit two vehicles.
Oh.
So like it's very very nice, by the way. Nilipenda. It's one of the best places so far.
Lakini Colorado mi naweza taka kukaa huko rural huko. Huko huko kwa
Yeah, see, okay, by the way, most the thing kenye nili notice, kama ni shopping nayo una plan kuenda shopping.
mi sitaki kukaa town town guys.
Unasema kesho I'm going shopping.
Eh, maduka ziko mbali.
Si kama hapa, yeah, si kama hapa tunatoka tu nasema let me go Walmart, guys.
It doesn't imagine babe, as long as you're driving, hakunanga kitu ngumu. As long as guys una drive, ile tu ni ile maybe unaona kama vile
I know, but tumezoea ni vile huyu mtu na mwalao anapanda ana nini, unasikia mpaka amepigiwa honi.
Wacha tuonyeshe huko vile kunakaa guys. Oneni. It's really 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 crazy guys.
Nimemwacha ingie ame nini.
Nataka kuonyesha vile.
So what was I saying, babe? Nimesahau, nimekatishiwa.
Story ya maduka karibu hapo.
Yeah, let me go to this lane. I'm thinking of going that lane. But ni saa zimeanza,
But babe, hapa uwezi nini? Si unaona line za katika katika.
yani aona ni wangapi wamekata. Sheria iko kufunjwa. Wameweka sheria hivyo sababu wanajua kuna mtu atafunja.
I know. Alafu hapa askari kukufuata ni ngumu because of traffic.
Ah, utafuata mwaendea, usijidanganye.
Hii gari yenyewe mzae anaendesha. Inakaa class.
Wait a minute. Ah, kwani kulienda aje? Si kulikuwa na style unaweza enda straight na kuna venye, because I'm not going straight this time, I'm just going. Haki walifanya poa. Umeona difference?
Yeah.
Ume notice difference?
Yeah.
Ni difference gani?
Si hizi nini wameweka babe.
Ah, unaona ile barabara imeenda na huko. Unakumbuka ndio ile watu walikuwa wanatukatia hapa mpaka traffic, mpaka ajali ilikuwa inatokea kwa hiyo kona. Au uja notice wamechange, haya wamechange, wameweka hiyo nini.
Sija notice anything. Guys, nyi mume notice juu tunapitanga hapa na nyinyi.
Ah, nimefurahia sana hiyo yenyewe, hiyo wamefanya poa, wamezuia ajali moto hapo. Mtu alikuwa from nowhere anakukata pam, unashtukia tu umegongwa na side ama na nyuma.
Hebu tupe stories za hao wewe. Mimi nataka kusikia stories za hao guys.
Yeah, so niliona in fact ilibidi nikiwa job nilikuwa naangalia angalia mpaka pa pay prices are not too bad. Prices si yeah, New Jersey na unalipia kinyumba cha nini, nyumba inatoshana nini.
Oh. New Jersey iko high, si ndio? New Jersey, anyway, New Jersey guys ni nini?
It's one of the most expensive. Ni New York than New Jersey, by the way. Hata nilishangaa not California, Florida hii tunaogopa eti ni bei kali.
Hey. Na Washington DC.
Na Washington ni tri-state babe, iko tu hapa. Washington si ni 2 hours kutoka hapa.
Yeah.
So in fact hata nilikuwa nataka one of these fine weekends tuwaonyesha White House na mbali ndo siwezi ingia, Mungu akitusaidia.
Yeah, huwezi ingia huko.
Lakini si mimi nilikuwa lucky ile time nikaingia nini, nikaingia Congress.
Yeah.
Hey, lakini hey, watu wangu ukivaa uniform ya jeshi na kupeleka mbali.
Just keep in mind, si ndio la?
Give
Yeah.
So nilikuwa naangalia manyumba zao kama kuna yenye pale ilikuwa inatengenezwa hapo karibu na penye tulikuwa tunakaa. Babe, five bedroom na ni 350,000.
I'll see myself.
Alafu ukiweka down payment ya 20%, which is around 36,000. Unawapea cash 36 pound, mortgage yako monthly inakuwa 1800 to 1900.
Wow.
So hiyo ni mortgage, then utility tuseme ulipe kama ni stima, of course nyumba kubwa hivyo stima lazima yeah.
Yeah, juu ya kuiwarm and
Tuseme stima plus gas na maybe sewage na garbage, utakuwa unaangalia around,
Na property tax pia.
yeah, property tax unaweza lipa in ahead of time ama unaweza ngojea mpaka the end of the year. So ni wewe utaamua kenye utafanya.
So umesikia guys, nyumba inakujanga na mambo zake pia. Hey. You better be ready for it. You don't just buy a house.
Yeah, nyumba ni oh,
Inakujanga na expenses zake.
uzuri wa nyumba hapa inakuwa tu it's like shamba. Ukinunua shamba hapo sina appreciate. Na uzuri wa nyumba hapa ina appreciate. So nyumba hapa ni kama shamba ya mtu.
Yeah.
Utakuja kuuza baadaye kupea faida. But yeah, but for the time you taking care of that house iko na expenses zake.
Fair
So all together nilikuwa nauliza uliza watu wanaishi huko. Wanasema ukiweka utilities na kila kitu you looking around 2500 to 2000 to 3000.
Mortgage.
Yeah, in a month.
Okay.
So hiyo it's a good deal sababu hapa ni kazi unalipia kinyumba kidogo
Yeah, nyumba ndogo sana by the way.
more than that, unaona? Sahii manyumba zingine hapa New Jersey, by the way, 3000 it's a two bedroom apartment. Yeah. Sahii one bedroom is 2500 hapa New Jersey, from 1600 to 2500 depending na location yenye huko, unaona? So watu wenye mna team green card kwanza wenye mliwin, hiyo ndio rent utakuwa unakuja hapo unalipa sasa.
Watazoea tu.
Yeah, ile lifestyle mtu amezoea eti Kanairo unalipa 10,000, 16,000 mpaka mnakosana na landlord
Maisha ni kuzoea. But imagine it's the same thing. Unaona ukipiga life nini, imagine ni just the same.
ni the same.
And in fact, hata afadhali sasa Marekani. Because okay, even if unalipa nyumba, unalipa rent even hata kama ni $2,000. Hiyo $2,000 unaimake in, is it, unaweza imake in?
Inategemea na kazi unafanya though.
Inategemea na kazi yenye unafanya, but at least
Kuna mtu anatengeneza hiyo 2000 in 2 days, kuna mwenye anatengeneza hiyo 2000 in one week, kuna mwenye anatengeneza hiyo 2000 in 2 weeks, kuna mwenye anaitengeneza in a month.
yeah.
So inategemea na kazi unafanya.
Yeah. Yeah, inategemea nayo na job.
Na kuna mwenye anatengeneza 2000 in 2 seconds. Yeah, kuna babe, ma CEO, yeah, ma CEO, ma president wa company, that's nothing.
We, hao ni wa biashara kila yeah. Hao ni wenye wako na mabiashara zao.
Kama uliona Elon Musk alilipwa, anaenda kulipwa pesa ngapi na Tesla? Huh. $58 billion.
Aki si Mungu yani jana guys ndio nilikuwa na
Babe, $58 billion. Sasa hiyo pesa hata akae sasa aseme sasa hata siamki. Ye kazi yake ni kulala tu hapo, anakula, anapupu kwa bed, anapanguziwa kitanda. Like hiyo pesa itakuwa isha like hata wajukuu wake hawataikula iishe, watakufa waiache hapo.
Itawahi isha hiyo.
Yeah, so that's the 2000 we were talking about, inategemea na kazi unafanya. So unaweza itengeneza mbio ama unaweza itengeneza ama unaweza fanya hata kazi tano kwa siku kama if you can manage then ikulipe.
Kazi tano nazo la in a day.
Oh, not in a day, in a week. Unajimanage, you work around the clock. Kazi moja unaifanya 2 days double double 30, 32 hours. Ingine unaenda unafanya double 32. Ingine unafanya kama mtu anafanya kama caregiver, si unalala job. Oh Jesus.
Oh, wow.
Hii nayo imenishtua.
What was that? What was that?
Ah.
I don't know, somebody pour water on my car, Baba. Did you see that?
No.
Imenishtua by the way.
Hata mimi imenishtua kidogo.
That did not scare me.
Yeah, so guys inakuwa hivyo.
I know that.
Yeah, so Yeah, hiyo that's mortgage. Rent nayo, rent inakaa tu almost close na Kenya tunalipa saa hii. It's not that high, but iko juu compared na how much people are making.
Oh, wow.
Sababu niliangalia mpaka mshahara kutaka kuona tukimove huko mshahara nitakuwa natengeneza how much ni
Kulinganisha na New Jersey.
ya kulinganisha na
But kama huko life iko chini babe, hata ukilipwa nini $10 less, it's ina make sense. Tuseme kama life huko ni cheap.
Ya ni ukweli. Hiyo ni Amazon.
Yeah, 'cause Marekani nayo guys, let me tell
Waonyeshe nini Amazon nini center ndio hii.
Amazon.
Waonyeshe hiyo warehouse yote. That's the main.
Na ni kubwa.
Hapa ndio sasa wanatoanga.
Wow.
Hii ndio like the main warehouse ya Amazon Marekani.
Ndio hiyo gasi yenye imenini na white. It's very big. Ndio hiyo mpaka huko mwisho kwenda na huko.
Yeah, na huko hata huwezi ona penye kwenda hapa hatuoni penye imeishia na kwenda huko hatuoni penye Yeah.
Yeah, imefunikwa na hizo nini.
Ni kubwa though.
Imeenda sana 'cause nimeiona na huko imeandikwa Amazon. Guys, ona vile kunanyesha. Mliona pia Texas kulikuwa na hiyo maji bado.
Kwanza floods mpaka zikachukua magari.
Ikafunika mpaka magari ikapeleka everything.
Ma 16 wheels zilikuwa zinaangushwa kama nini? 16 wheels zilikuwa zinaangushwa kama katoi nini? Toy ya toy car. Yeah, so habari ndio hiyo watu wangu. Colorado is one of the best states juu ya mafuriko kama hiyo itawafikia nini? But the hey babe, hiyo milima ni kubwa by the way.
Kwa nini?
If I'm telling you about milima.
Na hiyo milima ikiamua nayo kuanguka iangukie watu.
Yeah, na babe iko na mawe though.
Na hizo mawe zikiamua kuanguka ziangu.
Oh, lakini mawe ya
Hewe, hii dunia sahii mahali imefika kwenye huko ni Mungu anakulinda. Anything can happen anywhere.
So let me ask you, ulikuwa unaendesha gari yangu?
Yeah.
Usikate. Epo waambie mafuta imebakisha ngapi?
Ah, babe.
Sasa hii ndio nimenotice, unajua imebakisha mafuta nini?
Ona. Imeisha imagine. Tuende tuweke babe. I don't know haki gari. Mbona sijui mbona nakuanga tu mvivu kuweka gari mafuta.
Ndio Walmart ingine hapo unaona?
Yeah.
Mpaka Triple A, Subway.
Hii si ni ile ulikuwa unafanya.
Yaki. Hapo ndio nilikuwa nalala parking lot watu wangu.
Oh, yeah. Yo, watu ndio Habi alikuwa analala kwa parking lot kwa gari.
Nilikuwa lakini hiyo homeless nayo ilinisaidia baadaye nika save pesa. Si like homeless ile singeweza kuafford kunini kurentisha, but ni ile nilikuwa na yeah, ninafanya kazi tatu babe.
Ulikuwa unataka kusave do.
Natoka hapa naenda hapa naenda hapa.
Una time ya kulala. Hiyo naye yenyewe kurent.
Ninatoka hapa naenda shule. So why nilichukua manguo na sikuwa na nguo mob, nilikuwa na nguo kidogo zilikuwa zinatoshea kwa buti yangu. Nikitaka kuenda kama ni kuoga naenda kwa hoteli. Ile siku za nataka leo nataka kulala, kurelax ama unaingia unaoga. Hey, ona traffic ya hiyo gas station. Hivyo mafuta iko cheap. Ukiona hivyo mafuta yao iko cheap. Hey, Jesus. Unaweza fikiria hata ni parking lot. Hawa vijana wanafanya kazi.
3 and 3 makes a forest.
I know. Wewe enyewe kuna traffic kwa nini?
Mpaka unaona wamefunga hapa ndio gari zote ziingililie one direction.
Yaani kunanyesha guys.
Haya.
Hey, ona magari hapa vile zinapitana pitana.
Kwani leo?
Yaani ni huoni hata hapa vile kuna mpaka traffic kwa nini guys?
Kwani kuna holiday ama ni nini?
Yeah? Hata tutapata parking kweli babe?
Yeah, kuna parking there.
Guys, wacha tuangalie kama tutapata parking huku.
Acha niingie hivi. Kutakaa tu hapa hivi.
Kwani leo ni lini?
Si ni Sunday, nashangaa ni nini inafanya magari zime cheese.
Ah, watu kesho. Niache niende nikutolee hiyo.
No, let's go. Let's go up.
Utaenda upate hii imeenda love.
No, let's
Lakini yenyewe tuko na watoi.
Yeah, tuko na watoto watanyeshewa.
Guys, acha tutafute parking.
That's not me.
Yeah. Guys, kunanyesha. Ona vile watu wanashop huku.
I was gonna get that one.
Oh my God.
Ako kwa gari hata siangalii. Papa keep coming. Hata siangalii.
Baba, let me hold your hand, sweetie. Yeah. Guys, kunanyesha. Nini unanukia poa hivyo?
Kuna kulia.
Hapa kuna shopping cart kweli leo?
Wow.
Kuna shopping cart ya haya.
Hata hakuna shopping. Na ni nini iko hapa?
Ndio hizo hapa ndio drop moja.
Oh, acha nichukue.
Oh, kuna moja hapa.
Yes, nilikuwa nakwambia tunaweza chukua hii. Yeah. Ah. Baby, ifanyi, si ni kama ifanyi, that's why iko hapa. Unakaa supu aje. Wow. Babe, si vikombe. Ni cuddles, guys. Because tunafikiria ni vikombe. We. Be, uko wapi? Imagine si vikombe, ni cuddles. Ni cuddles, babe.
But kama speaker unaonaje?
Hii. Anataka kuchukua hii speaker. Anataka kuchukua.
Quick and easy the Costco way.
Mimi kwani niko na kanisa? Tachukulia pasta nani?
What?
Neighbor atakuwa anakupigia nini? Unakumbuka tuko na neighbor anatuitianga nini juu ya
Ah, ule alikuja akatuambia mzime ama niwaibie.
yeah.
This is expensive.
Guys, nitakuja kuchukua laptop huko. Yangu iko na 7 years hadi imeharibika sasa. Inakwama.
This is 279
Wow. Wow.
and 99.
Kanakaa kasupu. Yeah.
And I don't want that computer is because it's too expensive.
Ah, hiyo ni pesa rahisi.
That is 279.99.
Yeah, we can get that one. You like that?
No? You don't have enough money.
Hii ni iPad Pro.
No, no, that's not an iPad. It's a computer.
It's an iPad sasa.
No?
Look, iPad Pro, baba.
Kuja kwanza niandae
But why did...
Look here.
mifupa wewe before uende. Unaona watu wengi wanaenda huko. Kuja
Oh!
Twende.
nitembee mifupa kwanza. Then we can come back here.
What is your...
Yaani guys kumejaa. Hey.
I...
So hizo vitu za summer ndo wametoa saa hii.
This whole store is wet. Why do they put like wet side? And look at the car. It's like soaking wet. Everything is so except one item.
Oh wow.
Ew, that's dirty water.
Eh, ile nini ule mzee alikuwa anatumia
Oh, ni hiyo.
Yeah, ndio hiyo.
Oh wow. Enyewe leo weather naye ni mbaya.
Kwambia imeboa.
Weather leo ni mbaya sana guys. Mbaya mbaya.
Ikabidi nikakwambia nilikuwa nataka ikae surprise.
Mommy, I'm allergic to vanilla.
Yes. To vanilla?
Yeah.
Eh.
Well,
Ziko.
Ah.
Kwa nini? What?
that's
Wow.
Hii ni beef rib steak.
Tuchukue hiyo pia babe.
Hii kwani unakula kwani uko na party nini?
68. Alafu iko na mafuta more.
Ya, kwani uko na party gani hiyo?
Kwa 63.
Nikikosa ndo nitaichukua.
Hii nayo ni ya kupika, si ya kuchoma.
my phone is red.
Yeah, but let me check for what I can get. I think nimeona pale.
Mom, so I'm hungry. Like so hungry.
Baba, did I give you food? Did I give you food? But you didn't eat?
No, that was literally vegetable.
Eh, si ndio hii? But sasa napenda ile naona ikiwa red.
Yeah, ni hiyo. Sasa utadu?
Kwani hao watu wanakula sana, si wapunguze kwanza na sisi tukule tunaona kama wao. Wamechukua hiyo nyama yote. Si unaona ndio hii wamekula yote.
Yeah.
Ilikuwa hapa. But it's okay, tutachukua ngapi?
Wait, let me see.
Naweza chukua yenye nakula the whole summer, by the way. I don't have to eat it once. Baba, babe, songesha hiyo kitu.
Chukua tu hizi mbili. Sorry. Move, mom. Baba, hold this for me. Hold it for me. Haki, yani watu ni wengi, guys. Like, oh my God.
Enyewe hii nayo leo imejaa.
Hey, hii nayo is too much. Baba, hold this for me.
Oh, it's a bird.
Ni hivyo babe, that's enough.
Kidogo. Nachukua kitu nakula iko.
Okay.
Tena ni nyama gani we? Wait a minute.
Yaani guys, oneni vile eh?
Ndio hizi zile tunachomewanga patambo. Zimekatwa tu exactly hivi.
Ah, mi sitaki hizo. Mbona inakaa hivi? Mbona inakaa red hivyo basi?
Si ni damu. Ana sasa.
Unataka kuchukua hiyo?
Ya, lakini nakaa naona 55. But ujue ukichoma hizi hatuwezi maliza ukichoma one.
Yeah, ni mingi. So hutaki kuchukua hizo, umekataa?
Ai, we.
Baba, let's go.
Napata kenye na.
Baba, let's go. Hii kati ni ya nani? Nani alikuja akablock watu na akaenda?
I don't know. Oxtail. Be, ona hii nyama vile imepanda bei.
Hmm?
Kitu tulikuwa tunanunua 33 na unajua
Imepanda. Yeah, vitu by the way guys, hata huku zimepanda bei.
mtu mwenye ako kwa urahisi saa hii akirudi kukaa tena yenyewe watu wanampenda.
Zimepanda bei.
Huyu mwingine atashinda vizuri.
Akirudi tena. Hmm?
Nachukua kweli maziwa na vile inaharibika.
Ah, hapana.
Mayai iko
Tuko nayo hata. Maybe tuchukue salad. Tuchukue salad.
nataka kuchukua healthy meal.
Hizo ni gani?
You love this? You love this? You love this? Ona vile wanatupikia hapo fresh ndani. Basi ndio wanatengeneza hivi. Mbona leo watu wamejaa hivi? Na watu wanashinda wakisema hawana pesa, hawana pesa.
Milk and eggs, huko ndo tunachukuanga mayai.
Papa chunga, mama wasongee.
Oh, you going this you go.
Walianza kutengeneza kachumbari.
Kachumbari iko na ile side.
Umepata?
Twende hivi tuchukue pombe. Hey, kuna watu hapo, too much people.
Okay, papa kuja.
Hey, let's go. Okay.
Zile za love.
Nisaidie na wewe babe. Fanya nishikie kidogo. Ama usukume hii.
Yeah. Daddy, I have very long hair.
Wewe penye itamulika hiyo ndio video. Oh, penye itamulika ndio hiyo ndio video.
Dad, I have very long hair.
How? Oh. Awilo Longomba. Hiyo song inanipita sijui ni kwa nini.
Nipite na
Pepe yenyewe mi sitaki. But anataka kuja juice. Like it? Ah, hakuna kubebwa. Kama unataka ushuke wewe shuka
There's Captain Morgan.
Say what you wanna say to me now.
Babe.
I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Sasa ni gani utachukua?
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Oh, sorry.
That was
Hakuna berries leo ama ni
Itakuwa na the other side. Kama umamira store.
I think ziko supposed to kuwa hapa babe. Ama tuende huko basi tuone.
Hizo ni nyanya. Hizo ni nyanya tuko huko. Alafu hizi mapera.
Oh, I thought it's my son.
Yeah, he could be.
Oh my God.
Same age, right?
Yeah, yes.
Unaona hizi mapera love.
Mapera. Napenda tu juice ya mapenya. Chukua basi. Lakini hizi nazo unaweza enda upasue ndani upate ni mbaya.
Zinakaa vile tamu.
Ukae ukijua hiyo.
Sasa nilikuwa nafikiria huyu mjamaa vile anaongea ni Mjaluo. Ukisikia vile aliongea.
Yeah.
Ndio hizi zile zenye pia unapenda.
Una record.
Can I go in the car?
Hii ni ile inakaanga kama melon.
Daddy, can I go in the car?
Which car? Are you gonna make your sister cry? Okay.
Tuende home, si ndio?
Yaani umetoka by the way.
Guys, mimi nimechoka.
Songa huyo mzae.
Oops, sorry.
Hey, sikuwa najua watu wanakunywanga hivi kama sisi. Hata kutuliko unaona amepepa chupa ngapi?
Wananyonga, acha mtu ajienjoy babe. Hebu babe, tunaenda wapi sasa?
Tutaenda section ya snack. Okay, ma'am. Papa sasa unafanya mtoto anakaa.
Ona kwenye wanaweka mafuta. Oh babe. Oh, umechukua za kina Zen. Tuende basi. Thank you babe. Thank you so much. So guys, tunaenda kulipa and as you can see,
Oh.
babe.
Tuko kwa barabara sasa.
This sounds
Songesha hiyo nili pale.
zuri.
Tuende hivi. Huwezi ingilia hapo, laini iko na hapo. Ndio maana unaona wameweka watu hapo.
Wow. Na huko kwote. Oh my God. Yote ni line.
No me gusta para refresco.
Wow. So guys, hii yote ni line kwenda na huko. Ndio tunaenda kulipa sasa. Inasonga mbio, si ndio? Yeah. Si vile hata mimi nilikuwa nafikiria inasonga very fast.
Oh, unaona sasa hizi kuku ziko hapa tu. Hizo ndio nilikula.
Oh, wanataka hello. Nishike, shika babe.
Hey, hey, hey. Oh. Hepu nataka kuniletea nisikie.
Nataka kukula.
Ya, hepu. Hepu sina test hiyo. Hepu. Hepu.
Hii yenye nimetake alafu twende babe, let's go, let's go.
Kongo. Ah, ulinipea moja.
Baba.
Wamesema tuingie laini ya kwanza, si ndio?
Shika baba.
Leo Zuri amekuwa mtoto mzuri.
Zuri anaanga mambo. You like it?
Keki ni ya sama hapa.
Acha nione kama Zuri atakula. Zuri nyamazanga, akifika kwa nyumba ndio anakaa. Owen, do you like it?
Hey, cheki umati, Mungu wangu, hata kutoka huko kwa gari itakuwa crazy pale.
Kutoka lazima sasa. So guys, ndio tunatoka. Ona mpaka huko kwa kukulia leo kumejaa, yani watu ni wengi. Hey, please subscribe, comment, like and even share. We'll see you in the next video, guys. Bye bye.